Unajua Titachi ni producer mkubwa sana. Kwa hiyo matukio makubwa kama haya huwa yanahusisha wale watu wakubwa tu ambao wana deserve kuwepo pale. Sawa. Kingekuwa ni kiproducer tu cha uchochoroni, ungeona wasanii wengine wa Singeli, hata msingeniona. Ukiona Titachi ana tukio kama hili, alafu Dulla Makabila yuko hapa, sawa? Ni kwa sababu Dulla Makabila naye ni mkubwa. Ndio maana Tachi hakutaka masuala ya kuchukua tu kila mtu, yani sikiliza tu unaimba no. Angalia watu ambao wana vigezo, watu ambao wana impact, watu ambao ukiwaeka fulani atakuwepo, hata shabiki waliokuwa nyumbani ataona yes, acha nikashuhudie. Kwa hiyo sababu ya mimi kuwepo hapa na si msanii mwingine wa Singeli ni kwa sababu mimi sio msanii wa Singeli, mimi ni msanii mkubwa wa Singeli.
Ha?
Yeah.
Sio msanii tu wa Singeli.
Ya, hao wengine ni wasanii wa Singeli, mimi ni msanii mkubwa wa Singeli, ndio maana niko hapa.
Sawa sawa. Nikizungumza kifact hapa kwenye simu yangu naingia YouTube. Naangalia moja kwa moja kwenye trending kuendelea kuthibitisha lile jambo lako la kuwa ni msanii wa Singeli ambao umekichafua. Nikija for music hapa, wimbo wako wa pili bado.
Bwana hebu. Kweli kweli mimi wa pili. Hapa namba moja kuna Diamond, Blue, JML wamenichangia. Hiyo kwanza eleweke waandishi hapa wamenichangia. Kwa hiyo kama unavyojua watu wakikuchangia na kila mtu kashambulia kivyake, huyu TikTok, huyu wapi, huyu wapi. Huyu bwana Chibulo kashusha matisheti leo yuko vizuri. Kwa hiyo vita ni mbichi kwa kweli.
Ha? Hatari.
Nimefurahi, nilijua nimeshuka lakini bado niko mbili hapo, kwa hiyo ni jambo zuri sana.
Msanii pekee wa Singeli unakichafua hivi. Una nini Dulla?
Yeah. Ni uwezo tu. Uwezo. Uwezo. Yeah.
Unawazidia wapi haswa ambapo siri hiyo hutaki kuitoa?
Huwezi kutoa siri, yaani ukitoa siri maana yake da binadamu si unajua dakika tu wanageuka.
Sawa sawa.
Yeah.
Na kwenye hii ku maintain hili swala imekuwa ni miaka mingi, sio mara ya kwanza kuzungumza kwa wasanii wa Singeli, mimi naongoza, wasanii wa Singeli naongoza. Stories zina faida gani kwenye kuboost muziki wako Dulla?
Amna, mimi naongea kitu ambacho kinatokea. Bro, mimi nikisema kesho naachia wimbo mkubwa, ni kweli mkubwa. Yaani kesho wimbo unatoka unakaa namba moja trending, wimbo unachukua tuzo. Hasa hapo mimi maneno yangu yanaleta, yani kwa mfano wasanii Mwakinyo. Mwakinyo akisema kesho na mkanda mtu, na ukiangalia pambano lake kweli kapigwa mtu. Kwa hiyo mimi naongea kitu ambacho nakuja kukifanya, pengine vitendo vinakuwa ni mara mbili yale maneno. Kwa hiyo sidhani kama ni mbaya. Mbaya ni ndio kama vile Mandonga. Naongea wewe afu baadaye nakuja hapa kuzingua. Mimi ninachokiongea ndicho kinachotokea.
Sawa sawa.
Nikisema mimi noma ni unoma wangu unadhihirika kama hivyo. Mangoma nakaa trending, nafanya mashow, show zenye hadhi kabisa, si unanielewa vizuri. Viewers, kipato changu sifanani na mpumbavu yoyote kwenye Singeli. Kwa hiyo ninachokiongea ni cha ukweli.
Sawa sawa.
Yeah.
Mwezi wa pili Dulla Makabila, mwezi wa penda nao, dada yetu amesafiri au bado yupo nchini? Dadako Rushaynah.
Dadangu bado yupo nchini, nilikuwa naongea naye leo. Yupo nyumbani kwake tu ametulia. Yeah.
Na ile sababu ya kwamba we alihisi wangu Dulla amekamatwa mpaka sasa hivi na leo ana show, lazima nije kutoka Dubai. Unajisikiaje hilo swala?
Nilifurahi, familia lazima mpendane. Nilikuwa na madada wengi lakini yeye ni mmoja wapo wa watu ambao waliguswa na kile kitu. Alikuja Masharafu pale, dada yangu wa faida kabisa.
Sasa
Na dada yangu Zamaradi, Zamaradi sio dada yangu, ni mama yangu kabisa. Sawa, na dada yangu Amina si wa Kikala. Madada zangu wengi walikuja na Rushaynah akiwepo.
lini unabadilisha jina la udada?
Kwa nini badilisha sasa? Tuweze kubadilisha. Yule dada yangu mimi ni kaka yake.
Tunaanza hivyo hivyo.
Hiyo unasema wewe, mimi sina mambo. Mimi ningeenda direct. Unajua kabisa mtu akona kona. Mimi siogopa kitu. Yaani mimi siogopa kitu. Wala siogopi mtu. Kwa hiyo ningeongea tu bana, mimi na Rushaynah kuna moja mbili tatu.
Sasa
Kila cha kama dada yangu, eleweni hivyo.
kwa mwezi wa 10, mwezi wa pili huu tarehe 18, nani amerequest mpaka sasa hivi?
Ame?
Nani amerequest kwa Dulla Makabila February Valentine Day?
Bwana bado ndugu yangu.
Ah, Dulla. Dulla, tuambie ukweli ndugu yangu.
Bado.
Na birthday juzi tumeona unalishwa keki mdomo kwa mdomo ujue.
Bwana
Umeshangazwa.
lini hiyo?
Juzi juzi tu hapa, yani ni jana niseme.
Juzi imeandikwa tu. Unajua hao
Tumeona unalishwa keki na dada yetu yupo pale.
matukio ni ya kitambo sana.
Mimi najua hiyo clip ina miaka mingi sana.
Na inasemekana yule mwanamke ulikuwa naye kwenye mahusiano hata kipindi ambacho ulikuwa kwenye ndoa kwamba ulikuwa unamchiti mkeo.
Hizo habari umezitoa wapi? Huko kwa nini mmemwacha jamani, msingemtoa ile eneo? Unajua ukaja kunikata mudi tu hapo. Story yake. Kwanza ni ya uongo. Anatengeneza hapa hapa.
Ah, Dula.
Hamna.
Lakini kwa huo zamani ulienda na mkalishana.
Ya, si ndio maana unaona si mimi yule au? Ya.
Dula, zile picha ambazo umeposti kwenye akaunti yako ya Instagram na ile nguo ambayo umevaa kwenye ile birthday ni nguo moja.
Tuangalie.
Tuangalie sasa hivi.
Hapana, sio ile.
Tuangalie.
Ni tofauti. Nieleweni jamani.
Tuangalie.
Nguo tofauti.
Ah, sawa Dula, tuangalie.
Ni t-shirt nyeusi ila ile nyingine ina machata mekundu, ile nyingine ina chata jeupe. Nilipost Instagram ina chata jeupe, nyingine ina chata jekundu. Hapo kwa tunaongea vitu vya zamani, tuongee vitu vya sasa hivi jamani.
Si ndio hivyo?
Bana, hizo stories sitaki.
Eh? Ah, sisi tunapenda kuleta vya zamani kupata vipya.
Hapana, mimi sitaki sasa.
Eh?
Tuongelee vitu vipya.
Kwa Dula, unataka kutuambia yule dada hayuko naye tena, hauko naye tena kwenye mahusiano?
Sogeza kidogo, sogeza kidogo. Ni mshikaji wangu.
Sasa.
Akabaki kwenye ushikaji.
Mwanangu sana wewe.
Sasa.
Hana noma.
Ah.
Lakini yuko vizuri, kamshinda hata ex.
Iko vizuri, iko vizuri. Siku nitakuwa naye, nitapiga, nitakuwa naye, nitakuwa kuzunguka zunguka naye mwanangu tu yule.
Kwenye company ambayo umeipata mwezi wa Januari hapa kuja mwezi wa February, Dula Makabila imekutengenezea nini katika list ya wanao halisi kwamba hii ndio kundi langu tunaondoka, ili nyinyi tumeishia kwenye mkasa huu, huko mbeleni sipo na nyinyi?
Mimi kwanza sijaichukulia sana serious. Ila imenifanya tu nijue kwamba okay, kumbe mimi nafasi hii yangu kwenu ni hii. Kwa hiyo imenifunza kitu yani. Yeah. Imenifunza kitu hivyo tu.
Unahisi kuna baadhi ya marafiki zako ni wanafiki, wanafanya kitu kwako na kwa wengine pia wanafanya hivyo hivyo,
Sitaki kuongelea yani hapo haileti picha nzuri. Sawa. Yani wao kilichotokea kimeshatokea kwanza. Alafu kingine kwenye maisha ukinifanya mimi labda ndugu yako, haina lazima labda na wewe labda na mimi labda nikufanye vile wewe ndugu yangu. Tunaweza tukawa tunakaa wote lakini tusiwe same page. Mimi nikakuchukulia wewe kama rafiki tu, kumbe unanifanya ndugu yako kabisa. Kwa hiyo disappointment inatokea baada ya kuona kwamba kumbe ni hivi, umeona? Yaani mambo ya kawaida mimi yashanitokea sana. Hata ndoa yangu ya kwanza walitokea watu aina ile, nikawajua, maisha yakaendelea. Kwa hiyo mimi wala sishangai. Sishangai, ni watu ambao wameamua tu kuja kwenye rangi zao halisi basi. Na maisha yanaendelea.
Kihali ya kawaida utachukua muda gani kutambulisha shemeji yetu mpya?
Siwezi kuchukua muda mrefu. Kwa sababu nina kila sababu. Hasa mimi kwa nini nisubiri?
Eh. Ah.
Ikitokea tu mmoja wapo akiniotea kama kwenye maji, kwenye chakula ni kila, basi mtu kapelekwa mjini.
Ah. Sasa.
kwamba hata mwanzo uliekewa kwenye maji na chakula.
Sijui sasa, lakini ndo nasema, nimesema tu kama utani.
Ah. Supu ya njiwa tulikunywa lakini.
Jua liliwa ndugu yangu. Jua liliwa. Tulishindwa tu kumchinja kwenye live ya Instagram. Sheria tunajua mambo yake za wanyama nini yangetusumbua. Lakini njiwa alilika vizuri tu, tena alilika na ndizi. Kwa hiyo hivyo.
Zamaradi alihusika kwenye upande gani kwenye jambo lako akiwa kama mama?
Zamaradi alihusika kwenye jambo gani?
Kwenye jambo lako kusaidia kama mwanao kimawazo, labda msaada mwingine wowote?
Zamaradi anahusika kwenye maisha yangu ya kazi. Yaani Zamaradi anahusika kwenye kazi zangu tu. Mama, na wimbo sikiliza, kasikiliza wimbo huu, toa neno hili weka hili. Na narudi studio narekebisha. Mama, na project na hii, fanya moja mbili tatu. Sijawahi kumshirikisha Zamaradi kwenye maisha yangu binafsi. Hata ninavyovifanya yeye anavishangaa kama mnavyovishangaa nyinyi. Naomba niliweke sawa ile. Msije mkamhusisha kabisa huko, yule mtu hahusiki. Anahusika kwenye ujinga ni Stan Bakora. Yeye ndo anahusika, yeye ndo master plan na kila kitu. Kwa hiyo naomba watu muotofautishe kidogo. Stan Bakora anahusika na kwenye uongozi pia yupo. Yeah.
Chupa kinatoka lini cha Furahi?
Hey! Ile nyimbo kumbe mmetaka na video jamani.
Eh.
Bana manager. Bwana nataka video bwana. Njoo waelezee sasa. Niambie vipi njoo.
Meneja njoo tupe exclusive hiyo meneja.
Njoo njoo. Water. Water.
Water, water, water. Meneja.
Njoo kuchamusa, njoo tajenge huko meneja.
Njoo bana.
Wewe sikutaki, wewe sikutaki. Baki.
Meneja, tuambie kichupa bwana lini?
Njoo elezee bwana video.
Swali vipi mzee?
Wema.
Kama kawa?
Chupa linatoka lini?
Chupa la video mpya.
Furahi.
Soon.
Amuuliza
Unajua baya mmenigonganisha mzee wangu. Mimi kwa naandaa show huko jinsi gani tuta perform. Cha msingi ni kwamba kitu kimoja. Soon haiwezi kuzidi wiki 2 au wiki 1.5, lazima video itoke. Yeah.
Uchaguzi wa video vixen umezingatia nini?
Uchaguzi tumezingatia kila kitu ambacho kitahitajika kwenye video. Kila kitu ambacho kitahitajika kwenye video tumezingatia.
Bwana. Mfumo ndo ule ule.
Mfumo ni ule ule. Sisi tunajua si namba 1 on trending.
wewe maswali yako mimi siyataki.
Yaani mfumo ni ule ule, namba 1 on trending. Mjiandae na hilo.
Bwana. Bwana, labda tuje kwako.
Alafu kama ni kitu video ya Fly hata ikitoka 2040 itakaa tu namba moja trending. Yaani mwambie
Swali moja. Ngoja nilikaushe tu bwana.
yaani video ya Fly sawa, hata ikitoka 2050, hata ikitoka mwaka 3000 itakaa namba moja trending. Kwa msanii yoyote akiachia kibao kwenye nchi, hata imbe yeye featuring Yesu atoboi.
Ajiandae. Ajiandae kwa ufupi.
Sababu ni chupa ambalo likianza tu ile intro yake tu basi shughuli imeisha. Yeah.
Basi bro, malizana na mashabiki wako.
Mimi nawapenda sana. Wasiache kusubscribe account yangu, waende YouTube wakaangalie pale Furahi, waendelee kuenjoy muziki mzuri. Hivyo soon tutatoa video. Nafikiri wiki mbili hazitazidi. Yeah.
Basi be bless you my brother.
Shukrani sana bwana.
Sisi ni wa upande wako.
Nashukuru sana jamani. Eh bwana, waandishi wa habari wako upande wangu. Basi hilo jambo limeisha. Hii familia poa poa.